Najua unapoingia kwenye ndege wale ma air hostess wanakwambia funga mkanda, acha kila kitu, zima simu yako, egemea vizuri, tuna take off. Bwana asifiwe sana. Naomba ni take off na watu ambao mioyo yao imefunguka na kalamu zao ziko tayari kwa ajili ya kuandika mambo magumu, mambo makubwa, mambo yatakayobadilisha maisha yao. Bwana asifiwe sana. Naomba yule kijana anayenisomea Biblia awe mahali pale tayari. Haleluya. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Tuna somo ambalo tumetembea nalo kwa muda mzima wa mwezi. Siku 30 tumekuwa tukilitazama somo kubwa ambalo ni ujenzi wa familia ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Na sisi tumegundua ya kwamba katika ujenzi lazima pawepo na mambo mbalimbali. Tukaanza tukaiona misingi, tuliona misingi kidogo, lakini tukaja tukaangalia juu ya ujenzi wenyewe wa familia ya Kikristo, na tumezungumza sana juu ya ujenzi wa familia yetu ya Mlima wa Moto. Bwana asifiwe sana. Leo ndio tunaenda kuhitimisha somo letu kwa mwezi huu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunashangaa na tunapomwona Yesu anamwambia Petro, anakwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu halitalishinda. Yesu alikuwa anajua atakapolijenga kanisa katika mwamba, katika kitu kilicho imara, ni kwamba milango ya kuzimu haina nafasi ya kuweza kulishinda kanisa hilo. Bwana asifiwe sana. Tunapolijenga kanisa la Mlima wa Moto, tunapojenga umoja wa kanisa la Mlima wa Moto, tunapotengeneza washirika wa kudumu wa Mlima wa Moto, wale ambao watakaa, watadumu, tunajua ya kwamba katika mwamba ulio imara, ulioandaliwa, uliowekwa misingi mikubwa mizuri iliyosetiwa na professional engineers, ambaye alikuwa marehemu aliyetangulia mama yetu Dr. Rwakatare, tunajua ya kwamba juu ya mwamba wake, juu ya misingi aliyoiweka, kanisa letu litasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tulipita masomo mbalimbali, nataka nikumbushe kwa kifupi, lakini kwa wale ambao wanaingia kwa mara ya kwanza ndio ambao watakuwa wanapata faida. Wengine wamekwisha kupata faida hii na wanaishi katika faida hii. Tulizungumza juu ya familia kwa dakika 3, 4, 5. Nataka nirudi pale masomo ya nyuma kidogo. Tulizungumza juu ya familia, tukasema familia ni mkusanyiko wa wanandugu wanaofahamiana, wanaokaa pamoja, wenye nasaba za kufanana, ambao wana undugu wao, wakiishi pamoja, wakifanya mambo pamoja na wakiishi maisha na kudumisha tamaduni zao. Tuliangalia familia na koo mbalimbali na tuliziona ambavyo zimedumisha. Tumeangalia mifano mbalimbali na tukasema ukitaka kumtambua mtu unamtambua kutokana na familia anayoitoka. Bwana asifiwe sana. Na tulienda mahali fulani tukagundua ya kwamba hata wale wanafunzi wa Yesu wakati fulani, wakati ule wa majaribio makubwa ya Yesu, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Petro, akaondoka akawa anatembea. Wakati anatembea, wale wabaya wake akasema huyu hata kutembea kwake kunaonyesha kabisa ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Na unajua mwanafunzi wa Yesu, yani yule ambaye ameyachukua mafunzo ya Yesu, yule anayeitwa mwanafunzi, yule anakuwa ni mathetes. Kwa neno la Kiyunani mwanafunzi ni mathetes. Mathetes manake ni mtu anayefanya sawasawa au exactly kwa Kiingereza na jinsi alivyoambiwa na jinsi alivyofundishwa. Wewe ukidumu katika maandiko Ukidumu katika neno, basi utakuwa ni mathetesi wa Yesu, utakuwa mwanafunzi kweli kweli. Na anaposema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, maanake juu ya neno la Kristo, juu ya uhakika wa wokovu wetu, kanisa linaweza likajengwa, familia inaweza ikajengwa. Haleluya. Tukasema, je, mwanafamilia anakuwa mwanafamilia kwa muda gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukasema mwanafamilia haondokagi. Ukiwa wewe ni baba huondoki kuwa baba mpaka ufe, si ndio? Ukiwa wewe ni kaka ni kaka mpaka ufe. Ukiwa wewe ni mwanafamilia ni dada, unakuwa ni dada mpaka ufe. Ukiwa mwanafamilia wa Mlima wa Moto, manake uko mwanafamilia wa Mlima wa Moto mpaka siku yako itafanya nini? Itakapofika. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Hatuna mpango wa kuwa na mwanafamilia ambaye leo ni baba yetu lakini kesho sio baba yetu. Aliyekuwa mjomba yetu kesho sio mjomba wetu. Huyo sio mwanafamilia, huyo ni mtu akuja. Lakini mwanafamilia kweli kweli ni yule anayedumu pamoja na familia siku zote. Bwana asifiwe sana. Na tukasema kwamba kwenye familia inapoanzishwa, wanandoa wanapokuja wanaanzisha familia. Hivi mwenzako akikwambia tutakaa wote miaka 5 tu, utakubali kuwa naye? Hapana, si ndio? Au akakwambia nitakuwa na wewe miaka 2, baada ya hapo kwa kweli mimi nitaondoka, utakubali kuanza familia na yule mtu? Hapana. Kadhalika unapokuwa mshirika wa Mlima wa Moto, tunategemea kwamba uwe pamoja nasi muda wote. Bwana asifiwe sana. Na tukasema ya kwamba hata sisi tungeliambiwa kwamba labda viongozi wetu au askofu wetu anaenda kusafiri, tungelijisikia vibaya. Hapa nilitoa mfano, watu wengi wakasema hapana, asisafiri. Nikamwambia, je, bishop wetu akisema anaenda kusoma Marekani miaka 5, akasomea labda udaktari, akabadilisha fani au akafanya jambo jingine, mnaonaje, ni sawa? Wakasema hapana. Lakini walisema hapana kwa maana ya kwamba huyo ni mmoja. Lakini kadhalika sisi kama wanafamilia, kila mmoja anatakiwa kudumu ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulipitia maandiko mengi. Tuliangalia katika Warumi 10 mstari ule wa 12, tuliangalia katika Matendo ya Mitume ile 2 mstari ule wa 42, na tukagundua ya kwamba walikuwa wakikusanyika pamoja, wakadumu, wakautengeneza umoja, na umoja ndio ukawa silaha yao. Kadhalika sisi Mlima wa Moto tunapokusanyika pamoja, tunatengeneza umoja wetu. Sisi ndio tunakuwa watu tutakaoshirikiana tunapokuwa tunaoa, tunapokuwa tunaozesha, tunapokuwa na misiba, tunapokuwa tunaumwa. Unamtegemea mwenzako ambaye mwanamlima wa Moto ndio awe wa kwanza katika kukupa faraja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani, au kuna mtu yuko anayejitosha tu? Yeye akiugua hahitaji, Yeye akifiwa hana issue, atazika tu, taita manispaa, Au yeye akiwa anaozesha au akiwa anaoa au akiwa anaolewa, ataalika tu marafiki, ataandika kadi tu. Yuko mtu wa namna ile? Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Yupo?
Hakuna.
Na hata kama angekuwepo kitanoga. Yaani wewe utupe tu kadi tu, wewe uchangiwagi, huhitaji mtu yoyote, umejitosheleza. Haileti ile raha ya kuwa wanafamilia. Bwana asifiwe sana. Tukasoma mahali pengine, tulijifunza, nafanya mapitio kidogo hapa. Tukasema kwamba hata wakati ule kina Danieli wakiwa kama wanafamilia wenye ujuzi na wenye hekima wa Babeli, wakati ambapo mfalme aliota ndoto, na bahati mbaya eti mtu anaota ndoto na akaisahau, alafu mbaya kuliko zote akasema kwamba ile ndoto itafsiriwe, na isipotafsiriwa wale watu watakatwa vichwa. Amri ikawa ni kali sana, amri ikawa ya kuogofya sana. Lakini tunaona wale wanafamilia, wale waliokuwa pamoja na Daniel, Waliomba, walimlilia Bwana, Bwana akaleta majawabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata wewe ambaye ni mwanafamilia, unapokuwa katika familia, joto letu la pamoja, hata unapopita katika magumu, unapopita katika mambo ambayo hayana majibu, unapokuwa katika familia moja, Bwana atatokeza njia, Bwana atatokeza jawabu, Bwana atafanya wepesi na utashangaa, utaruka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumekuwa tukipitia mambo mbalimbali. Tukasema mahali pengine ya kwamba wanafamilia ni sehemu ya mwili. Wanafamilia ni watu ambao ni kama mwili wa Kristo. Kila mmoja kwa wakati wake ana majukumu yake. Mwingine ni macho, anatakiwa aone. Mwingine ni mguu, anatakiwa atusaidie kutembea. Mwingine ni mkono, atusaidie kula, atusaidie kuandika, atusaidie kufanya vitu mbalimbali. Mwingine ni akili. Katika mwili kuna viungo mbalimbali. Na tukasema ya kwamba, je, wewe ni nani? Wewe ni macho? Wewe ni mdomo? Wewe ni miguu? Ama wewe ni mtu gani? Au ni sehemu gani katika mwili wa Kristo au katika familia yetu? Bwana asifiwe sana. Tukagundua ya kwamba sisi wote sio wachungaji. Sisi wote sio wainjilisti. Sisi wote sio wana praise team. Sisi wote sio wana Joy Bringers, waimbaji. Sisi wote sio mafundi mitambo. Kwa hiyo kumbe kila mtu amepewa kitu. Bwana amegawa vipawa, Bwana amegawa karama kwa kila mmoja wetu kwa kusudi la kufaidiana. Bwana asifiwe sana. Na tukagundua ya kwamba kama wewe ni mguu wetu, tunategemea mguu wako uwe hapa Mlima wa Moto, na wa pili uwe hapa Mlima wa Moto, ili hatua ziweze kufanya nini? Kuchanganya kwenda mbele, si ndio? Lakini tukasema ya kwamba haiwezekani mguu wako ukawa hapa mmoja alafu mguu mwingine uko Kibaha au uko Ubungo au uko Kawe alafu useme utatembea. Haiwezekani kichwa chako kikawa kipo Kinondoni alafu tumbo lako liko hapa. Hapana. Tukasema kwamba ni lazima tuungamane, tuwe pamoja, tukae pamoja, tujenge mwili wa Kristo na tuhudumie mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kusema vile, tulikuwa tuna maana ya kwamba lazima tukae pamoja ili kufunction, ili kutenda kazi, ili kuwa na uhai, ili kuwa na afya. Shikamana, usiondoke, maana sisi tumekutegemea kama mguu wetu, sisi tumekutegemea kama kichwa chetu, sisi tumekutegemea kama mdomo wetu, sisi tumekutegemea wewe kama vidole vyetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jione kuwa wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Jione wewe ni sehemu ya familia kama mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Nilizungumza pia nikasema sisi wanafamilia katika Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 9 tulisoma maandiko hayo tukasema ya kwamba sisi ni kama sehemu ya jengo. Jengo linapojengwa, wapendwa, si tunafahamu kunakuwa na tofali, kunakuwa na mbao au chuma, kunakuwa na madirisha, kunakuwa na milango, kunakuwa na sakafu, wengine ni makapeti, unaona kama hapa kuna taa, kuna vitu vingi. Sisi tuko kama sehemu ya nini? Ya jengo. Bwana asifiwe sana. Wewe jione kuwa wewe ni nguzo, jione wewe ni dirisha, jione wewe ni mlango, na nguzo iliyoko hapa ndio inayotufaa hapa. Nguzo hata kama ingekuwa imara kiasi gani, lakini ikiwa iko kule Bagamoyo na jengo liko hapa, haitufai. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Nafanya mapitio, lakini paa lingekuwa zuri sana, lakini likawa liko Mbezi Beach na jengo letu liko Mikocheni, Mvua ikinyesha tutanyeshewa, si ndio? Tuko pamoja? Kwa hiyo kama sisi ni sehemu ya jengo, lazima tuungane, tukae sehemu moja. Sisi tukiwa wanafamilia wa Mlima wa Moto, lazima tuungane na tukae sehemu pamoja. Kanisa la mahali pamoja ni lazima liwe na watu walio wanafamilia wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja? Na hapo nilifafanua mambo mengi sana katika jambo hilo. Na tukasema mwisho, tulisema sisi ni kama sehemu ya bustani. Katolea mfano wa pando la mche kama mnyanya. Huwezi ukawa unapanda nyanya leo iko Mbeya, kesho ukaingoa ukaja ukaipanda Morogoro, kesho ukaingoa ukaja kuipanda Dar es Salaam, alafu ukiwa na imani kabisa kabisa ya kwamba utapata mazao. Huwezi ukafanya vile. Japokuwa kikwetu kuna watu wa wakati mwingine tunakatia zile, ilisema wale Wanyirambo wanafahamu zile zinaitwa nsapwa. Wanatoa hapa, wanachomeka hapa, wanachomeka hapa, wanachomeka hapa, unapopanda wale mazao kama mtama. Lakini normally au ilivyo kawaida, kuna miche mingine unapoihamisha unaiharibia mizizi. Kipandwa leo Mlima wa Moto, kesho ukapandwa kanisa lile jingine, kesho kanisa lile jingine, kesho kanisa lile jingine. Wewe utakapokuwa unaimarisha mizizi na kutaka kupata majani, wenzio watakuwa tayari wanatoa matunda. Bwana asifiwe sana. Nikasema ya kwamba hatutakiwi kuwa watu wa kuhamahama, natakiwa kuwa kwenye station moja ili kwamba Bwana aweze kututumia, ili kwamba pia kuwawezesha wale wakulima, wachungaji, wanapoweka mbolea wajue tuko katika stage fulani, wanapoweka kitu fulani wajue tuko katika stage fulani ya chakula, ili tuweze kupata afya. Tukiwa watoto tule maziwa, tukiwa wakubwa tuanze kula nyama, tukikua zaidi tule nyama zenye mifupa, na tukizeeka basi tule zile rojorojo, si ndio? Tuko pamoja? Hiyo nilikuwa ninafanya mapitio kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nikasema basi sisi kama tumepandwa kama mti ama kama mzabibu, tujitahidi sana kukaa pamoja, kwa sababu Yesu anapotufundisha juu ya mzabibu anasema kila tawi linalokatwa linafanya nini? Hufa. Unapojisogeza mbali na wenzio, unatafuta kufa, unatafuta kupotea. Kwa hiyo kaa na wenzio, shikamana katika mti ili uweze kuwa na mazao mazuri. Bwana asifiwe sana. Na mwisho kabisa nilizungumza juu ya kwamba ustawi wa mwanafamilia hutegemeana na kudumu kwake. Tuliangalia sana katika Zaburi 92 mstari ule wa 13. Kwa sababu ili ustawi takiwa upate malisho mazuri. Ili ustawi natakiwa ukue vizuri. Kwa mfano, unapokuwa umeokoka utafundishwa juu ya wokovu na kuulinda wokovu. Baadaye utafundishwa juu ya Roho Mtakatifu. Baadaye utafundishwa juu ya karama. Baadaye utafundishwa juu ya ushuhudiaji. Baadaye utafundishwa jinsi ya kutoka na kufanya kazi. Baadaye utafundishwa masomo ya utumishi. Lakini hatuwezi leo ukaokoka tukafundisha masomo ya utumishi. Lakini ukiwa mtu wa kuhamahama, siku utakapokuja utatukuta tuko kwenye masomo ya utumishi. Manake utadandia mahali ambapo wewe haukupaswa kuwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Na wewe ulitoka. Kwa hiyo unakuta syllabus yako ya maisha yako inaweza ikawa haijanyoka kwa sababu tu ya kuhamahama kwako. Na tukasema ya kwamba si vizuri kuwa mzururaji katika makanisa mbalimbali alafu ukategemea utastawi. Waangalie wale waliokaa muda mrefu kwenye kanisa moja. Utashangaa alikuwa ni mtu ambaye sio wa huduma, kesho unamkuta yuko kwenye huduma. Utamkuta alikuwa anapiga vyombo, kesho unamkuta amekuwa mchungaji. Utamshangaa alikuwa anafuta viatu, kesho naye anafanya huduma Kubwa. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jamani, hii inafanya mapitio kwa haraka sana kwa wale ambao hawakupata muda wa kuyapitia masomo haya. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ya kwamba unapokuwa kwenye kanisa basi jiungamanishe kwenye tawi mojawapo. Usikae tu, jiunge. Kama ni wewe ni mama, jiunge na wamama. Kama wewe ni kijana, jiunge na vijana. Kama wewe unapenda kuimba, jiunge na wanaoimba. Jiunge na praise team. Jiunge na kikundi kimojawapo. Kule utapata joto, kule utapata marafiki, kule utajengwa, kule utafahamika zaidi, kule watu watajua huyu ni fulani. Kwa maana kanisa letu ni kubwa, si rahisi sana kila mtu kujua unapokaa, si rahisi sana mtu kujua kinachotokea kwako, lakini ukiwa kwenye kile kikundi inakuwa ni rahisi kujua nini kinakupata na tufanye nini tuweze kusaidiana kama mwanafamilia. Bwana asifiwe sana. Tukasema mwanafamilia pia ni mtu ambaye yeye huwa anawekeza humo. Tukasema kwamba ni lazima ujifunze kuwekeza kwenye nyumba yako. Baba mzuri ni yule ambaye anawekeza kwenye nyumba yake. Baada ya kuijenga anaweka tiles, anaweka saa ukutani, anapaka rangi nyumba, anafanya hiki na kile, anaweka uzio, anatengeneza meza analeta, anatengeneza vitanda vizuri analeta, anawekeza, anawekeza, anawekeza. Na sisi kama wanafamilia wa Mlima wa Moto hatutaki vitu vibaya, tunataka viti vilivyo vizuri, tunataka vyombo vya mziki vilivyo vizuri, tunataka madhabahu yetu iliyo nzuri, tunataka taa zetu zilizo nzuri, tunataka vitu vyote tunavyovitaka vizuri, hata mabasi yanayochukua watu wetu yawe mazuri, kila kitu ikiwezekana. Yani unaingia tu kwenye basi unakutana na kiyoyosi, unakutana na picha nzuri za ibada, unakutana na maandiko mazuri, unaingia unafurahi. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Yote haya mazuri yanataka nini? Pesa, si ndio? Tuko pamoja? Na tukajifunza ya kwamba lazima mwanafamilia awe mwekezaji mzuri kwenye familia yake. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Mapitio yana kazi sana. Tukasema kwamba lazima udumishe culture zetu. Sisi tuna culture ya upendo, tuna culture ya kujaliana, tuna culture ya kusemana vizuri, kuwaziana vizuri, kuombeana, kuchukuliana. Tumesema ya kwamba ndani ya kanisa hatufanani, tunatofautiana, lakini tunachukuliana wote. Tumesema ndani ya kanisa kuna wengine wako kama paa, wao hawashikiki, Kristo wao haueleweki, haushikiki, lakini tunawachukulia vile vile. Wako wengine wako kama mbuzi, wanaeleweka kidogo, kuna wakati hawaeleweki, wanafugika kama vile hawafugiki. Wengine ni wagomvi, wanawaumiza wenzao, wana mapembe, wana namna fulani. Lakini tunaomba Mungu kwamba wote tuwe kama kondoo ambao tumefugika na wenye kumzalia Bwana matunda. Ndugu zangu, napenda nirudie tena, kondoo huzaa kondoo. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Au ni mchungaji ndio anayezaa kondoo jamani? Ni kondoo anazaa nini? Sasa huko ndiko ambako tuliendelea na tukaona ya kwamba ni lazima tuwe sehemu ya uzaaji katika shamba la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo isemee vizuri kanisa lako, sema vizuri juu ya viongozi wako, waombee wachungaji, wazee, washauri kwa hekima, washauri kwa akili, kuwa mtu wa msaada, maana familia ni yetu. Mahali fulani kuna rais mmoja alisema tusigombanie fito, jengo ni letu wote. Bwana asifiwe sana. Ufanye katika wema, fanye katika moyo, Muombe Mungu akupe hekima na akili na ufahamu. Usifanye kwa mashindano, usifanye kwa ajili ya utukufu, usifanye kwa ajili ya sifa, usifanye jambo lolote kwa mashindano, kwa sababu Bwana auchunguza mioyo, huiangalia mioyo yetu. Hivi huyu anaendaje? Tunaposhauri tushauri kwa akili, tukijua ya kwamba wakati mwingine katika ushauri ule ule unaweza wakwaza watu, unaweza wapoteza watu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tukasema kila mmoja amtie moyo mwenzake, amjali, amtembelee na make sure ya kwamba anamfahamu ndugu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na asiwepo mtu anayesema siwaamini hawa, simtaki mshirika huyu. Kiona mwenzako anasema unajua wale, ujue tayari huyo ye ni nani? Ye sisi wote si ni familia moja. We wale wapi? Wale wakina nani sasa? Napokuja unanianza kuniambia unajua wale, mimi naanza kujiuliza wale wapi sasa na sisi ndio wamoja? Mtu akikwambia mzee yule ni mbaya, wewe sema lakini yule mzee kila siku asubuhi anawahi kwenye ibada. Sijui wewe unamwonaje mbaya? Namuona kila siku yuko smart, asubuhi mapema yuko kwenye ibada. Ujue akili, ujue jinsi ya kuweza kuenenda na watu ambao wanaweza wakafarakanisha. Mungu akupe macho ya kuelewa jinsi ambavyo mtu anaweza akajipenyeza katika uovu, lakini nia yake ikawa wanasema behind the scene, kuna kitu anachotaka kukifanikisha katika maisha yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Masomo ni mengi na tumezungumza mambo mengi. Nikasema wanafamilia tunatakiwa tuinuane, tusaidiane. Ikiwezekana kuna watu wanahitaji ndoa, muoane humu humu. Kuna watu wanahitaji ajira, tupeane ajira humu humu. Tupeane tenda humu humu. Wakati wa shida na raha tubebane kama ndugu. Bwana asifiwe sana. Nikasema kila mtu apate rafiki kanisani hapa. Unapokuja unasikia neno la Mungu, at the same time unakutana na rafiki yako. Unaona mnapata vitu viwili at a go. Hallelujah. Na nikasema kila mmoja wetu awe sehemu katika familia. Kuwa baba kwa yule anayehitaji baba, kuwa dada kwa yule anayehitaji dada wa kumtia moyo, kuwa mama kwa yule ambaye anasikia na kuona kwamba awe na mama, kuwa mshauri mwema, msaidie mwenzako. Hiyo ndiyo familia tunayoijenga, familia ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Na tukasema hii familia tunategemea iwe na umoja. Biblia inatuambia Yesu alipojenga wanafunzi wake akawaombea katika ile Yohana 17, anasema Baba, hawa ndio ulionipa, naomba wawe na umoja, wawe na mshikamano, washirikiane, wabebeane matatizo, wasio watu wa kusengenyana, wasio watu wa kusemana, wasio watu wa kuharibiana, bali wawe watu walio wa kweli. Tusijenge familia yenye watu walio wanafiki, watu ambao kwa mbele wanacheka, kwa nyuma wanakung'onga. Tukasema yani Yesu aliwaombea wanafunzi wake. Haleluya. Tunapoijenga familia ya Mlima wa Moto, tunategemea familia ambayo haina unafiki, familia yenye upendo, familia yenye umoja, familia yenye mshikamano, familia ambayo inashauriana kufanya makubwa kwa ajili ya Bwana, na sio familia ambayo inabomoana na kutengana na kuweka makundi. Bwana asifiwe. Tuko pamoja?
Amen.
Yesu alituombea, tuzidi kuombeana.